Mkristo asali mara ngapi kwa siku? Ni swali ambalo ni la muhimu sana kulijua, na leo tutakuwa tukilijibu swali hili. Ni mwinjilisti na mwalimu Obadia Mbilinyi kutoka huduma ya Mungu Mwenye Nguvu Ajibuye. Na katika kujibu swali hilo moja kwa moja nitasema kwamba Mkristo anapaswa kusali mara tatu kwa siku, na hii ipo kimaandiko. Yesu katika Agano Jipya ametuonyesha mfano katika kitabu cha Mathayo 26 sura ya 26 mstari wa 39 mpaka 44, ambapo tunaona Yesu akienda kusali akarudi kuwatazama wanafunzi wake mara ya kwanza, akaenda kusali tena mara ya pili akarudi, akaenda tena kusali mara ya tatu na kurudi tena kujiunga na wanafunzi wake. Kwa hiyo Yesu ametuonyesha mfano wazi kabisa kwamba tunapaswa kusali angalau mara tatu kwa siku. Ukiweza kusali zaidi ni jambo zuri, lakini mara tatu isipungue katika siku. Sasa mtu mwingine anaweza kujiuliza kwamba kwa nini niweke utaratibu wa kusali mara tatu kwa siku? Hii ni muhimu kwa sababu ukiweka utaratibu itakusaidia kukumbuka kwamba leo sala ya kwanza nimeifanya, na sala ya pili nikumbuke, na sala ya tatu nikumbuke pia. Kwa hiyo itakusaidia. Kwa wale ambao makanisa yenu yana utaratibu wa kuweka morning glory labda na evening glory, basi unakuta sala ya kwanza umesali alfajiri na ile ya kati umesali pengine mahali pengine, na jioni umesali ibada sala yako ya tatu. Kwa hiyo Yesu katika mfano ametuonesha, lakini si Agano Jipya peke yake ambalo linatuonesha kwamba tunapaswa kusali mara tatu kwa siku. Hata katika kitabu cha Danieli sura ya 6 mstari wa 10 tunaona Biblia inasema katika ule mstari wa 10, hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa saini, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba ulikuwa ni utaratibu wa Danieli kusali mara tatu kwa siku. Ni wazi kabisa kwamba Biblia katika Agano la Kale na Biblia katika Agano Jipya inatuelekeza kusali mara tatu kwa siku. Si vema mwanadamu kuamka kama mbuzi na kwenda kwenye shughuli zako kana kwamba hujui kwamba Mungu yupo aliyekuamsha, Mungu aliyekusaidia hata ukaamka wakati wa asubuhi. Na ni vema alfajiri mapema saa 10 mpaka saa 12 hivi wewe umesali sala yako ya kwanza, na saa 6 mchana mpaka saa 8 mchana wewe umesali sala yako ya pili ya wakati wa mchana, wakati wa dhuhuri, na wakati wa jioni ukasali sala yako ya tatu wakati wa jioni jua linapokuwa limezama, wakati wa magharibi. Nikutakie utekelezaji mwema. Sali sala tatu. Mkristo, hakikisha unasali sala tatu. Tuonane paradiso.